PataPotea. PataPotea. PataPotea.
Wanasema action, maana yake nianze, na leo nakwenda kwanza na utaratibu wa tofauti kabisa. Imeshazoeleka ya kwamba watu ambao wako nyuma ya kamera huwaga wanatajwa mwisho baada ya mimi kufungua linki. Sasa leo naanza na behind the camera anaitwa Baba Nahia. Behind the camera anaitwa Romy 255, na hii hapa ni PataPotea. Kama kawa kama dawa, tumekutana tena Alhamisi nyingine tena 3 kamili za usiku. Na leo nakuja na surprise moja. Tumerudi tena sehemu ambapo tulifika kwa mara siku chache zilizopita. Hapa ni Mbezi Luis, stendi ya Matosa. Tumerudi tena kwa ajili ya demand ya watu. Washikaji wa hapa walikuwa wanapiga simu nyingi sana kwamba mrudi, mrudi, mrudi. So leo tumerudi tena kama dawa. Mimi naitwa Duja na hapa ni PataPotea na game challenge yetu ya leo kama unavyoiona. Ehe. Leo nina machungwa hapa ambayo yapo katika hili jedwali letu hapa. Yako machungwa kama 7 hivi. Na kinachokifanya ni kitu kimoja. Tunamfunga jamaa kitambaa. Kwanza kabisa naangalia machungwa jinsi yalivyojipanga. Alafu tunamfunga jamaa kitambaa, then ndani ya dakika 3 awe tayari ameshaokota machungwa yote 7. Ndani ya dakika 3 awe maliza kuokota machungwa yote 7. Na akimaliza ndani na huo muda anapata kama kawaida kitoto chake murua kabisa kwa ajili ya mawasiliano ya hapa na pale. So tuanze tukaona washikaji zetu hawa wa stendi ya Matosa hapa Mbezi Luis leo watapata, watapotea. Hapa ni PataPotea Wasafi TV, 3 kamili za usiku, twende mpaka pale tamati.
PataPotea. PataPotea.
Ah, mjomba nimemkumbuka huyu. Kumbe washindi waga mnakutana mnapiga story sio?
Tunaonekana hadi Wasafi.
Umeuza sura sema?
Tunakuwa respect.
Au sio?
Safi eh.
Mjomba wewe unauza nini?
Mimi nauza supu.
Supu ya magozi, supu ya ulimi, supu ya kongoro.
Supu ya kongolo.
Nilijua tu. Supu ya kongoro mara nyingi waga inasaidia nini mwilini?
Inaimarisha misuli.
Supu ya kongoro inaimarisha?
Misuli.
Hii ndio kwanza nasikia kwako. Hebu kwa sekunde 20 unaweza ukanifafanulia?
Supu ya kongolo inafanya watu misuli ya magoti kufanya ule mlenda usigandamae ili viungo viweze kufanya kazi.
Ndio. Jamani mmesikia hiyo? Mmekubaliana naye hiyo? Hiyo amekubaliana nayo hiyo. Na nilivyoshika hapo ameshtuka sana. Humu ndo sehemu ambapo unaweka mafao.
Kuna mfuko humu.
Sawa. Mchezo umeuelewa, usije ukavaa jezi alafu mchezo hujauelewa, utaleta utata.
Nimeuelewa.
Haya baba, ukisikia filimbi tunaondoka. Ukimaliza machungwa yote unachukua kisimu chako. Dakika 2.5.
Asante.
Umeshukuru? Haujaona?
Sijaona.
Kweli? Au kweli hajaona? Sawa, ukisikia filimbi tunaondoka. Sawa mjomba Magozi, mjomba Makongoro.
Sawa. Sawa.
Haya mjomba. Moja kongolo. 2 kongolo moja. Filimbi, filimbi kongolo. Ah! 1 2 3. Kongolo na magozi. Kongolo na magozi. Kongolo na magozi. Kongolo jamani.
Muuza supu ya kongolo. Muuza supu ya kongolo. Muuza supu ya kongolo. Muuza supu ya kongolo. Namna gani pale? Namna gani pale? Namna gani pale? Imekwaje? Imekwaje?
Kuna kitu nimebugi.
Kuna kitu?
Nimebugi.
Sawa, wewe endelea kupiga mahesabu yako. Dakika zako umebakiza dakika 1.5, endelea. Sawa. Anaendelea. Dakika 1.5. Mahesabu yake ni makali sana. Cha, anakwenda, anapapasa, anapapasa. Endelea, endelea. Endelea. Endelea, usiogope. Anakwenda, anapapasa, anaangalia wapi, anatazama wapi. Huku. Ay ay ay. Ay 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 ay. Mzee Kongolo dakika 1. Mzee Kongolo dakika 1. Amekamata chungwa la pili. Mzee Kongolo una dakika. Ametulia. Ametulia. Anakwenda kwa mahesabu, anakwenda kwa mahesabu. Kainama. Patupu, patupu. Patu namna gani? Amekamata chungwa la tatu. Mzee Kongolo una sekunde 40. Sekunde 40 za moto. Sekunde zako 40 za moto mzee Kongolo. Amefika kwenye miguu ya watu mzee Kongolo. Hamna kitu. Amerudi, amerudi. Sekunde zimebaki 25. Amegeuka. Maridadi kabisa. Anageuka kwa ustadi wa hali ya juu. Ameenda chini mzee Kongolo. Mzee Kongolo. Sekunde 15 mzee Kongolo. Mzee Kongolo sekunde 15. Kongolo namna gani? Kongo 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 Kongolo huyo. Wadau wanawaambia hapo hapo mzee Kongolo, sekunde zako zimeisha. Pole sana. Na hongera kwa kujaribu. Mfumo ambao ulikuwa unatumia hapa ni mfumo wa namna gani labda?
Nilikuwa natumia stance za hatua.
Stensi za hatua.
Yes.
Kwa mtu ambaye haelewi stensi za hatua maana yake, hebu mueleweshe.
Ni hatua ambazo natembea mimi mwanadamu.
Wewe na?
Mwanadamu, hatua za binadamu, yani tap tap. Yes. Ukinifungua hapa nitakuelewesha.
Hauwezi kuelewa wakati kuelewesha wakati.
Ni hisia ambazo nilitumia.
Ulikuwa unatumia hisia. Umeona ulipo? Anatazama jinsi gani amekosea. Angalia tena na kule. Pole sana.
Asante sana.
Nataka niingie uwanjani.
Upo tayari?
Niko tayari kabisa.
Unajiamini? Sasa hapa tukufunge kitambaa hivi tukuvue kofia hivi.
Niko live live.
Mvueni kofia huyo.
Niko live kabisa.
Mvue kofia.
Ile tunaleka kwa pembeni tu hivi.
Njoo hapa, njoo mzee. Mzee njoo. Bana njoo mfunge kitambaa. Wewe utacheza usijali. Unaitwa nani?
Naitwa Ngosha Charles Papa.
Eh?
Papa Mukulukulu. Jina langu Charles Joseph.
La kuzaliwa.
Ndio jina langu la kuzaliwa.
AKA
Charles Joseph.
Chazi.
CH Charles.
Mfumo hapa umeshauelewa au tukueleweshe?
Nishautambua haja kuelewesha.
Hauna haja kueleweshwa.
Ni tukio tu lifanyike.
Kwa ufungwe kitambaa, si ndio?
Niko tayari kabisa.
Eh bana, Papa Mkulukulu yupo tayari. Papa Mkulukulu, labda nyumbani umeacha familia ya watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Tu. Kwani wewe una umri gani?
Na umri wa miaka 42.
Una miaka 42 wewe? Unaonekana kama umri umeenda sana.
82.
Eh?
82.
80?
82 tarehe 22 mwezi wa 8.
Ndio mwaka uliozaliwa. Sasa nini kinachokufanya uonekane kama umri umeenda sana kumbe bado kijana mdogo?
Mimi ni mpambanaji kulingana na maisha.
Upambanaji ndio umekuzeesha. Pole sana na hongera pia kwa kupambana.
Nashukuru.
Okay, ukisikia filimbi na hesabu 1 2 3, ukisikia filimbi Papa Mkulukulu unaanza. Una dakika 2.5 za kuhakikisha umechukua machungwa yote hapa, sawa eh?
Yote ni kuomba Mungu.
Papa Mkulukulu ana mikwala. 1 2 3. Cheza papa, watoto wakale nyumbani. Asante. Papa anatumia mfumo wa huyu papa anaonekana mkongwe sana katika mambo haya.
Ana uzoefu papa. Kaeka mfukoni. Papa kaeka mfukoni. Papa kaeka mfukoni. Papa ana watoto wawili na ana umri wa miaka 42. Ah! Da deki. Hilo ndo papa hilo. Safi kabisa papa. Namna gani pale papa? Safi kabisa papa, safi kabisa. Safi kabisa papa. Papa ana dakika 1 na sekunde 20. Papa ana dakika 1 na sekunde 20. Papa anaenda kistedi sana. Papa amebakisha dakika 1. Papa 1 minute left. Papa namba papa kule na chaki. Papa anatizama kwa ukubwa. Papa, sekunde zako 25 zimebakia. Papa, hii simu sio ya kuiacha papa. Mimi na imani ukichukua unaweza hata ukauza na watoto wakala. Sekunde zimebaki ngapi? 20 zinaondoka. Kuda dadeki papa. Papa ana maswali mengi. Papa maswali mengi. Sekunde 12 papa. Sekunde 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Papa! Papa, hebu simama. Hongera na pole. Mbona mbakisha machungwa mangapi hapa?
Mawili.
Yaani libaki kidogo. Ilikuwa dakika za jioni. Eh?
Baraburiani.
Barabuliani. Unahisi kitu gani ambacho kimekufelisha kuchukua machungwa kwa haraka?
Niliruka kule kwenye ile hengo.
Uli?
Niliruka ile kona.
Uliruka ile kona. Ah, kumbe ulikuwa na mahesabu kama unaenda kona kwa kona, kona kwa kona.
Niingie kati. Sasa nilivyoruka pale nikaingia huku nikaruka kule.
Ah, ndio maana nasema huu mchezo PataPotea lazima uwe na mahesabu.
Lazima ukubali matokeo. Mpira kuna matokeo matatu: kushinda, kutoa suluhu na kufungwa.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima ukubali matokeo.
Wewe umekubali matokeo
Nimeshakubali matokeo. Nimefeli.
kwamba umepotea?
Nimepotea.
Umepo?
Nimefeli.
Papa anasema kuna mchezo wowote kuna matokeo matatu. Kuna kupata, kuna kukosa na kuna suluhu. Yeye amekosa na amekubali matokeo, ana pingamizi juu ya hilo. Hii hapa ni PataPotea Wasafi TV na mimi naitwa Duja. Tunaendelea na washikaji zetu tangu tumeanza hapa. Jamaa kwanza anaitwa Chuga ambaye na wasiwasi naye mkubwa sana, ndo ameondoka na simu hapa. Jamaa wengine wote wanapotea. Tuone je, wengine wataendelea kupata, wataendelea kupotea. Ila Chuga nikimaliza hapa nitakuwa na kikao naye maalum. Eh bwana, inakuwaje?
Kama kawaida.
Muangalie jamaa usoni.
Nimemuona.
Mwambie ukitoka wewe anafuata yeye.
Oa nikitoka mimi nafuata wewe.
Upo tayari? Ndio. Endelea sasa hapo inabidi wewe una pasha pasha uingia kwenye mchezo.
Pasha.
Wanakuita mjomba nani?
Baba Faisali.
Fei Toto.
Fei Toto.
Na mwanao ulimpa jina la Faisal kwa sababu ya Fei Toto huyu mchezaji mpira.
Hapana, hapana. Yaani kabla ya Faisali alipewa jina la mwanangu.
Ah, kwa hiyo ni magari yamekutana kwenye kona. Nakubali Faisal. Nadhani wewe Faisal umeshaelewa huu mchezo jinsi gani ambavyo unaendelea hapa sawa sawa. Au kuna haja ya kueleweshwa?
Hamna tena haja kuelewesha.
Mfumo wako na ambao unaenda kutumia hapa, mfumo wako unaitwaje?
Yaani hapa mimi mfumo unaotumia hapa ni mkombatiano mpapasano, utajulikana. Mkombatiano mpapasano, utakumbatiana.
Eh bana, mfumo wake unaitwa mkumbatiano, mpapasano, tutatafutana. Sawa. Eh bana, mtu wa kufunga kitambaa yuko wapi? Tuano mtafu.
Mkombatiano mpapasano.
Sawa. Wacha tuone leo mkumbatiano wako na mpapasano wako kama anavyompapasa na kumkumbatia Mama Faisali utatokea hapa leo. Au Mama Faisali ushachana naye?
Ah, nipo naye.
Unaona kinyonge sana. Unaona hapo? Asema ukweli. Eh bana, basi ukisikia 1 2 3, ukisikia filimbi tunaanza. Una dakika 2.5 tu. Zikisha dakika zako 2.5 kwa shangazi yako. Waswaga vipi?
Sana kaka. Bila kuchoka.
Umekata mchana huu?
Ah, mimi sijakata. Wewe kitokona ingia mimi.
Hapo ulipo mzima kabisa.
Ah, bila kuchoka. Wewe kanyaga kaka.
1 2 3. Tuondoke Baba Faisali. Baba Faisali mfumo wake unaitwa mpapasano mtafutano, leo kitaeleweka. Sasa nataka tuonyeshe namna gani ambapo atatuonyesha. Ni mtaalamu. Safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa. Safi sana. Safi kabisa. Safi kabisa. Eh bana, kama mnampigia makofi kama hivyo. Eh. Congratulations wazungu wanasema. Huyo ndo Baba Faisali, Baba Faitoto. Safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa. Oye! Oye! Eh! Ndio! Eh! Baba Faisali. Imebaki dakika 1.5. Dakika 1.5 imebakia. Huyo ndo Baba Faisali, dakika 1.5 imebakia. Sekunde zinaendelea kuyoyoma. Safi kabisa. Yes! Baba Faisali huyo. Ehe, safi. Baba Faisali. Dakika 1 na sekunde 10 zimebaki. Safi kabisa Baba Faisali. Namna gani pale? Ehe. Huyu jamaa amejizolea mashabiki. Dakika 1 imebakia. Safi. Safi kabisa. Dakika 1 imebakia, tunaendelea kuihesabu kwa ukubwa kabisa. Safi Baba Faisali. Safi kabisa. Ehe. Sekunde zinaendelea kuyoyoma. Sekunde 45 zimebaki. Sekunde nyingi sana hizo. Yaani pale ongeza umakini na akili tu. Mfumo wake unaitwa mtifuano mpapasano. Hey, Baba Faisali. Baba Faisali una sekunde 30. Sekunde 30 zimebaki. Sekunde 30 zimebaki. Tunaendelea. Ehe, tuliza akili, tuliza akili. Tuliza akili, tuliza akili. Sekunde 20 zimebaki. Sekunde 20 zimebaki Baba Faisali. We Baba Faitoto. Ehe. Ehe. Sekunde 10 tunaanza kuzihesabu sasa. Tuhesabu kwa pamoja ni. Ehe, ehe. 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 Baba Faisali. Ah. Eh bana, simama hapo hapo. Fungua kitambaa. Tazama mbele yako unaona nini? Ah! Eh bana. Pata umepotea. Angalia huku. Umepata umepotea.
Ah, nimepotea.
Umepotea.
Yeah.
Unahisi mfumo wako ule wa mtifuano mpapasano leo ukitaeleweka.
Mpapasano.
Ehe. Wapi umekosea unahisi?
Yaani nimekosea sehemu moja tu.
Ambapo ni wapi?
Yaani nimeenda saa vizuri tu, nimechukua hapa. Kunichanganya ni kule tu.
Kule ndio kuchanganya.
Eh, kule na Maliza hapo.
Bado utakiwa utulize akili sasa. Ila hongera kwa kujaribu.
Fresh kabisa.
Au sio? Hizi hapa mwanangu. Pamoja. Tulia basi. Tulia basi. Utacheza, tulia. Ana cha kuniambia.
Nifunge mimi.
Unasema?
Acha kwanza afuate kwanza huyo. Mimi nimeridhia.
Umelizia. Kutoka moyoni.
Fresh yani.
Kinyongo.
Hamna kinyongo.
Oa. Eh? Unasema?
Eh bwana, kipindi chenu kinaitwaje?
Hii inaitwa PataPotea.
PataPotea.
Yes.
Kwa hiyo ukiandika PataPotea hadi uandike na maeneo ya Mbezi au ukiandika
Andika PataPotea YouTube pale, inakuja pale. Mitaa yote ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam unaiona, na ndugu zako pia utawaona.
Sasa ina shida, imeisha hiyo.
Umekubali?
Hii imeenda.
Hii inaonekana Wasafi TV kila Alhamisi saa 3 kamili usiku. Sawa sawa eh? Wewe si unaona huku unaongea?
Nataka niulize. Yule wa kwanza aliyepata ile zawadi ya simu alikuwa na vitambaa viwili au kimoja?
Yule alifungwa kitambaa vibaya ambapo ilipelekea yeye kuona.
Mimi nataka nijue viwili au kimoja. Maana kipindi kile naona kama alikuwa na kitambaa kimoja.
Yule alifungwa vibaya ambapo ilipelekea yeye kuona kwa urahisi. Unaelewa Kiswahili?
Nishaelewa.
Umeelewa?
Nishaelewa. Maana wengine wanapoteana poteana sana hapa.
Sababu yule aliona kwa urahisi.
Mchezo mgumu sana huu.
Huu mchezo rahisi. Umeona Baba Faisali akosa mwishoni mwishoni hapo. Ngojeni. Mlimpa nafasi mjomba. Umempa nafasi wewe. Kwa hiyo maana yake akitoka huyu unabidi uje wewe. Hilo limeisha. Limepitishwa hilo. Mjomba wanakuta nani?
Mimi naitwa Kisungura.
Kabla hujaendelea, kwa nini umetumia kilevi kikali mchana wa jua kali?
Na mambo mengi kupita maelezo. Ndio maana nikaitwa Kisungura.
Kichwa hakipo sawa.
Ya kwamba ni sungura na mambo mengi kushinda serikali.
Na una hakika kwamba hapa utapata na hutopotea?
Kaka, mimi nashinda, haina mbambamba.
Sawa.
Niko vizuri. Nakusikiliza wewe. Sina mbambamba, mimi nakusikiliza wewe, niko Sio Kisungura.
Kisungura. Kisungura ndo anacheza.
Baba, niko vizuri.
1, 2, 3. Twende Kisungura. Ah, Sungura. Ah, Sungura. We Kisungura eh. We Kisungura eh. Nakubali Kisungura, nakubali Kisungura, nakubali Kisungura. Oya eh. Nakubali Kisungura, nakubali Kisungura. Ndiyo Kisungura. Kisungura waonyeshe. Waonyeshe Kisungura, waonyeshe. Waonyeshe Kisungura, waonyeshe. Waonyeshe Kisungura, waonyeshe. Asante Kisungura. Ah! Nakubali Kisungura. Ndio. Ndio, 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 ndio. Wewe nakubali Kisungura eh. Wewe Kisungura dakika 1.5 imebakia. Kisungura dakika 1.5 imebaki Kisungura. Tuliza hizo hivyo ulivyovinywa hivyo vitulize kabisa. Ah, Oya Kisungura eh. Oya hapana chezea Kisungura. Asante Kisungura. Asante Kisungura. Hapo sasa Kisungura ametuliza akili. Kisungura ametuliza akili. Oya eh! Oya eh! Oya eh! Oya eh! Oya, bado dakika moja. Bado dakika moja. Dakika moja bado. Sekunde zinaendelea kumiminika. Kisungura na sekunde 50. Kisungura na sekunde 50.
Bado. Bado. Sema. Sema.
Tayari baba.
Yuko wapi?
Tayari baba. Oya eh! Oya eh! Oya eh! Mfungue kwanza, mfungue. Mfungue. Mfungue, tulia basi, tulia kwanza, tulia basi. Tulia basi, tulia. Kisungura tulia basi. Tulia basi. Unajua jamaa utakutegemea kama wewe utashinda.
Ya kaka, sina mbambamba.
Hauna?
Sina mbambamba.
Sasa wageukie waambie kama mimi ndo Kisungura afu watambie.
Mimi ndo Kisungura kaka. Sina mbambamba. Abadani. Majona.
Nakubali.
Uhakika.
Shemeji.
Shemeji nimeangusha.
Umetuokoa shemeji.
Nimeangusha.
Ah, okay. Eh bana eh. Huyu jamaa tulia sasa Kisungura. Haya sasa tula, tula, tula msindo. Tulia. Eh bana, huyu jamaa anaitwa Kisungura. Kwa jinsi alivyo, muonekano wake na jinsi alivyokuwa anadeadea mchana huu, hakuna mtu ambaye tarajia kwamba Kisungura ataondoka na hili tambo. Saluti kwanza kwa Kisungura. Eh bana, hatimaye umeshinda.
Sina mbambamba kaka.
Hongera sana.
Nakubali kaka, sikupingi.
Una lolote kuambia watazamaji wa PataPotea kupitia Wasafi TV?
Watazamaji bwana, mimi sijawapinga. Nimewakubali kaka. Mimi mwenyewe niko vizuri na washabiki wenyewe hawako vizuri, hawana mbambamba.
Wako vizuri. Wanakukubali.
Ya kaka.
Basi hongera sana Kisungura. Eh bana, umeona? Umeliona tambo hili? Hili tambo la Kisungura. Oya kamata funyanyua juu kama kombe hivi. Oya eh. Eh bana, poa Kisungura. Ifungue, fungua watu waone. Labda tumeweka mchwa sabuni, fungua watu waone. Unafungulia kwa huko hivi. Unafungua kwa huko hivi. Fungua baba. Ehe, kitoe kwenye kibox kabisa. Chenyewe sio chenyewe.
Chenyewe kaka.
Chenyewe sio chenyewe.
Chenyewe hakina mbambamba.
Akina basi poa Kisungura nakubali.
Nimekikubali.
Sema tabia yako ya kulewa mchana sio kweli.
Au sio? Acha baba.
Punguza hiyo. Ukishamaliza kazi pale jioni nini unajipongeza, ndio unapiga vitu, unapumzika.
Tuko pamoja.
Sana huu muda wa kazi.
Tuko pamoja kaka.
Poa. Sikupingi. Nakubali. Ah! Hatimaye sasa. Hatimaye sasa. Hatimaye sasa. The Amazon College. Dada kaa kwenye box. Mpisheni dada jamani. Huyu wewe unaona kwamba huyu yuko jinsia tofauti na sisi wote hapa. Kwa lazima apewe nafasi ya hawa ni mama zetu, si ndio? Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Hidaya.
Hidaya. Mchezo umeuelewa na upo tayari kucheza?
Ndiyo, naokota hayo machungwa.
Sawa. Ukiona hapa kuna idadi kubwa sana ya jinsia ya kiume, wewe peke yako ni msichana. Kitu gani au kitu gani kimekuhamasisha mpaka kuona kwamba unaweza kuja kwenye kundi kubwa la wavulana kama hili na ukacheza mchezo?
Kwa sababu wanawake tunaweza. Wanawake tunaweza.
Wanawake? Kitu ambacho hakikuweka hakikupa uoga.
Kwa sababu jinsia ya kiume, mimi wa kike, najiamini pia.
Wewe una ujasiri. Safi kabisa. Huyu dada anaitwa Hidaya. Ni unasoma wewe?
Ndiyo.
Unasomea nini?
Mapishi.
Safi, tuonyeshe. Na ujue kwenye kupika unakuwa unagusa vitunguu, unagusa karoti, unaacha. Tuonyeshe na leo. Hidaya, you ready?
I'm ready.
Uko tayari Hidaya? Jamani nimemwona Hidaya. Kaa vizuri hapo kwa Hidaya hapo nani? Wewe vipi wewe mbona? Wewe na yeye. Wewe mpishi gani wewe? Hidaya, mbona kama unaona Hidaya? Hauoni kweli Hidaya? Afisa unapata simu unaenda kumpatia mwanao nini kwa so au kama so nini nani ujue hapa, si ndio? Okay. 1 2 3 kisikia filimbi. Ah, Hidaya mwana mama. Asante Hidaya. Hidaya mwana mama. Asante Hidaya. Hidaya ni mpishi. Hidaya ni mwanafunzi na anasomea mapishi. Na kwenye mapishi lazima uchanganye. Sasa leo anataka tuonyeshe hapa. Ya, Hidaya mwana mama. Amekamata chungwa la pili Hidaya. Dakika zinaendelea kuondoka. Hidaya.
Anaondoka ana dakika 1.5 Hidaya. Hidaya ana dakika 1.5. Amekamata Hidaya. Hidaya. Hidaya, sekunde zako 40 zimebakia. Mama Hidaya. Anaitwa Mama Hidaya. Sekunde 30 Mama Hidaya. Mama Hidaya. Mama Hidaya. Loni. Mama Hidaya. Sekunde zake 20. Hidaya sekunde 20. Hidaya 18. Hidaya 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. Baba tunamhesabia huyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hidaya ishia hapo hapo. Mama, habari za muda na wakati kama huu?
Toba roho yangu safi, mambo po.
Kwema kabisa. Chochote cha kumshauri mwanamke mwenzio Hidaya?
Kajitahidi sana kwanza kwa mwanamke, hongera.
Kaji Hidaya njoo.
Kaweza japo kakosa moja.
Lolote la kumwambia kama mwanamke mwenzio?
Anajitahidi, anaweza na zawadi apewe.
Tutamwangalia. Hidaya. Hidaya njoo tuongee kidogo. Utapewa vitu vyako vyote miwani. Macho kidogo. Hebu mveshe kwanza miwani. Hidaya, ngoja usije ukaanguka. Una matatizo ya macho? Bila macho utoboi.
Kidogo.
Kwa hiyo inawezekana macho miwani kawa ni sababu yeye kukosa hapo.
Sijui. Hapana.
Hidaya, wewe ukiwa kama mwanamke, ni mfumo gani wa kike ambao ulikuwa unautumia kuhakikisha kwamba unachukua machungwa yote hapo?
Hisia. Na pia kuangalia, nilivyoangalia nilijua kwamba pamekaa pembe tatu na huku ilikuwa imekaa draft box, huku box pale pembe tatu.
Yaani piga mahesabu. Ila mimi nikupe hongera kwa kuthubutu na kujaribu, sababu wadada wengi sana tuliwaomba waende wacheze hapa na wakashindwa. Hongera sana Hidaya. Siku nyingine ukituona hapa usisite kusogea. Sawa eh? Mjomba, baada ya kushindwa pale, kwa nini umekuja umekaa peke yako hapo, umekuwa kama mtu mwenye mawazo?
Nimehuzunika sana kulingana na kilichotokea, ambacho ni kitu kidogo sana, ndani ya dakika 5 nimalize mechi, lakini imekuwa ni ngumu sana.
Na kipi ambacho kilikufanya wewe ushindwe kushinda pale?
Zilikuwa ni finishing
Finishing.
ya mchezo.
Finishing ya mchezo. Pole sana.
Nilikuwa naomba unisaidie nirudie.
Ulikuwa unaomba nafasi ya kurudia. Ngoja tuendelee hapa, alafu baadaye baadaye tutazama kama tukipata nafasi tutakuchomeka pale.
Nitashukuru.
Ila usikae hivi kwa mawazo, ukiona mawazo hivi.
Naona wenzangu wanatoka katika mchezo wanashinda wanachukua kombe, alafu mimi nimetoka katika robo finali, nusu finali, ni maumivu makubwa sana. Naomba kama mwenyewe.
Pole sana na unanisikitisha.
Lakini naomba nirudie mechi.
Ngoja tutaangalia namna ya kurudia.
Maana mechi inakuwa nje ndani, nyumbani na ugenini.
Sasa mfumo PataPotea hauna nyumbani na ugenini. Hii sisi tunapiga kwenye neutral ground, yani tunakutana sehemu moja. Wa kwao watu wa kwao na kwao watu wa kwao tunakutana sehemu moja, sawa? Ila kwa sababu ya jinsi ulivyokaa na masikitiko na mawazo hapa, ngoja tuone namna tukipata nafasi tutakurudisha pale.
Nitashukuru.
Unapata kidogo mvinyo kwa ajili ya kujipoza akili, si ndio?
Maumivu makubwa.
Pole sana.
Nashukuru.
Ngoja tuone na kuwaje.
Asante sana.
Wewe kaa endelea kusubiri hapa hapa.
Lakini naweza mara pili.
Sawa, ngoja tuone.
Japokuwa nimepotea raundi ya kwanza, lakini raundi ya pili naweza nikafanikiwa.
Basi ngoja tuone.
Asante.
Huyu mzee anasema ndo amefika saa hizi hajui nini kinaendelea. Wacha nimueleze. Mzee wangu, hii hapa inaitwa PataPotea. Sawa. PataPotea ni kipindi cha TV ambacho kinaonekana kupitia Wasafi TV kwa Diamond. Msema wa Diamond.
Sasa nimekuelewa.
Umeelewa eh? Ehe. Sasa kinachoendelea hapa ni kupata au ni kupotea. Umeona machungwa jinsi yalivyo hapa ndani? Umeona jinsi yalivyo? Si umeona jinsi yalivyo? Unasimama kwenye kile kichumba pale, unaangalia engo zake zote, alafu tunakufunga Kitambaa. Unakuwa uoni. Alafu ndani ya dakika 2.5 uhakikishe kwamba machungwa yote umeyachukua. Ukiweza kufanya hivyo ndani ya dakika 2.5, mzee wangu unaondoka na kisimu cha hapa. Hebu kiangalie.
Ngoja.
Ah, ndio ulikuwa unajaribu.
Zipima bwana.
Una?
Zipima.
Unapima. Mzee anapima jamani. Mchezo mdogo.
Ah, sio mdogo.
Twende pale mzee tukaanza. Eh?
I try.
You wanna try again?
Na try.
I don't try. You have to do. Mzee anaonekana enzi zako ilikuwa noma sana eh.
Mm.
Ndio unajaribu.
Hey.
Unaitwa mzee nani vile?
Zumba.
Mzee Zumba.
Mm.
Mzee Zumba una wajukuu ngapi?
Kama 20.
Wake
Wake watano.
watatu.
Watano.
Watano.
Mm.
Na watoto? Tulia, unaenda wapi sasa? Ngoja.
Ah, hapo shakuelewa.
Kama kipindi kile ulikuwa unazamia kwenye meli ulikuwa unafanyaje?
Ah, hiyo ni wazamia, si unazama tu unaingia kwenye chumba cha injini.
Ah, mlikuwa mnakaa kwenye hizi.
Kwenye injini tu.
Kwa hiyo wewe kiufupi tukute baharia Zumba, si ndio?
Ndio maana yake.
Sema watoto wadogo hawezi kuelewa. Yeye msema baharia Zumba kabali yao.
Mm. Mm.
Ushaenda nchi ngapi kwa meli?
Amna, unaibuliwa kati tu.
Walikudaka?
Ondaka tu njiani hapo.
Sema tunachoshukuru kwamba mpaka leo upo hai, maana wale wana tabia ya kuchinja.
Ah, ndio hivyo kutupwa, tumeshatupwa sana. Mm.
Basi sawa mzee Zumba, nikihesabu 1 2 3 ukisikia filimbi tunaondoka sawa. Ndani ya dakika 2.5. Ah, pua unapumua bwana mzee. Mzee Zumba bwana, acha ujanja wako wa zamani bwana.
Ipo anapumua sasa bwana.
Oya mzee tulia sasa hapo. Oya akiwa anasogelea watu mnampisha. Zumba! Zumba sikiliza huku. 1 2 3. Twende Zumba Zumba. Oyo! Huyo ni baharia wa zamani anaitwa Mzee Zumba aka Zumba kabali yao. We Zumba. Mzee Zumba vipi bwana? Njoo bwana.
Hatua zinahesabika hizo, kwani ziko ngapi hizo?
Hapo mzee mbabaishaji. Oya mpigeni makofi mzee kujaribu bwana. Oya mzee amejaribu. Hongera kujaribu bwana.
Eh, nimejaribu ndio.
Kuna vijana wadogo wadogo wameshindwa kujaribu. Wewe hongera sana mzee Zumba.
Ah, asante asante.
Ulikuwa unaelekea wapi mida hii ya jioni?
Ah, katika harakati ya michakato tu, si unajua tena maokoto.
Au vipi? Ulikuwa una try.
Ndani ya maokoto hiyo. Si unajua tena?
Basi poa mzee Zumba. Wasalimie wajukuu zako.
Ah, hapo hapo.
Au wengine hujui walipo.
Shwari. Shega.
Poa basi.
PataPotea.
Noma sana kwa sababu nimefika hapa maeneo ya stendi, jua likiwa linawaka kabisa, yani linachoma mwili. Ukiangalia mpaka saizi jua limezama, yani hapa jioni. Au vipi? Wanangu hao, sina shida nao. Mimi naitwa Duje kama dawa, ulikuwa unaangalia hii hapa ni PataPotea, na leo tuliondoka maeneo ya Mbezi Luis hapa stendi ya kwenda Malamba Mawili. Au nimekosea jamani? Si ndio niko vile vile, si ndio? Ehe, tulikuja hapa siku kadhaa zilizopita, lakini washikaji simu zikawa nyingi sana. Oya njoo tena, njoo tena. Tumekuja leo na tunakuja tena na tena, inategemea na mapokeo ya washikaji hao hapa. Tunapofika wao watupokea vipi. Asante sana kwa ambao alikuwa na sisi kuanzia 3 kamili za usiku mpaka hivi sasa tumemaliza, na hii hapa ni PataPotea. Tunakutana hapa kila Alhamisi, yani siku kama ya leo. So next week tukutane tena hapa hapa. Behind the camera anaitwa Baba Nahia, yule pale anaitwa Romy 245, kwenye sauti anaitwa Amos, na dereva wa leo ni Ja to the Rule, producer ni Saidi Diesel. My name is Duja, Wasafi TV, Africa is watching, chombo kwa hewa. Asante sana, tunawakanyagia hizi hapa.
PataPotea. PataPotea.